Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako, mfalme wa falme. Tunakuja tena mbele zako asubuhi ya leo, tunavua taji zetu e Bwana, tunakuja mbele za uso wako mfalme. Tunaomba wewe uliye Bwana wa mabwana utusaidie tena, hatuna msaada mwingine zaidi ya madhabahuni kwako mfalme. Sisi ni wale ambao bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Tazama, ulitushika na mkono wako tangu ilipokuwa Januari, hata sasa ni Disemba, hata sasa ni wiki ya mwisho ambayo tunakwenda kufunga mwaka huu, mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya kutushika katika ibada za masifu ya asubuhi na jioni katika mwaka mzima huu wa 2023. Hakika Bwana, tumeziona baraka zako na neema zako nyingi zilizofunika hekalu lako. Na sasa e Bwana, ukalitume neno lako kwa ajili ya watu wote dunia nzima ambao wanatufuatilia mahali hapa na wengine wote ambao watakuwa mahali. Jehova, uachilie neema yako e Bwana, litume neno lako na Roho wako Mtakatifu akaseme na watu wako. Na saa imefika Bwana, ulitukuze jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pigie Yesu makofi mengi sana. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema yake hii ambayo amenipa kusimama mbele yenu siku hii ya leo katika majira haya tunapomaliza mwaka katika zamu hii. Ninasikia sana kuheshimiwa na Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa kwa ajili ya kutunza roho za watu wake. Lakini pia nafasi hii ya kipekee nichukue kumshukuru baba yangu na mchungaji wetu kiongozi, baba yangu Dr. Eliona Kimaro. Mungu akubariki sana baba kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa siku hii ya leo ya kusimama mbele ya watu wako hawa ambao wanaheshimiwa sana na Mungu. Lakini pia mchungaji mwenza, mchungaji Ana Kuyonga, Mungu aendelee kumbariki pale popote alipo kwa ajili ya malezi mema ambayo ameendelea kutulea vijana wake katika usharika huu wa Kijitonyama. Wainjilisti wangu wote wa usharika huu wa Kijitonyama, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Lakini pia wazee wa baraza, Mungu aendelee kuwabariki sana kwa ajili ya kazi njema ambayo Mungu amewatuma kuitenda katika majira na wakati kama huu. Lakini pia nafasi hii ya pekee nipende kuwashukuru sana praise team na watumishi wenzangu ambao Mungu ametupa kumtumikia katika mwaka huu kwenye madhabahu hii tangu Januari mpaka sasa. Mungu awabariki sana. Ninawaombea neema ya Bwana iwe nanyi. Makofi mengi kwao tafadhali. Na ninaomba ufungue kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 9 mpaka wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 12. Na mimi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka. Akasema, toka, usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwapo katika ule moto. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ninaomba pia usome kitabu cha Habakuki sura ile ya pili mstari ule wa pili mpaka wa tatu. Habakuki sura ile ya pili mstari ule wa pili hata ule wa tatu. Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na mwisho ninaomba usome kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Na maneno ya Mungu yanasema, ondoka uangaze, Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, na utajiri wa mataifa utakuwasilia. Na tuombe. Baba, saa imefika, ulitume neno lako kwa ajili ya watu wako. Ninakuomba neno lako hili likawe ngao na kigao kwenye mioyo yao, lakini likakuzalie matunda, jingine likazae 90, 60, 30, wala lisiwepo neno ambalo litakurudia bure. Kama vile mvua ishukavyo toka mbinguni hata ardhini inavyochipusha mimea, ndivyo neno lako litakapopandwa kwenye mioyo ya watoto wako hawa dunia nzima, likazae sana, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa kwa wiki hii, na kama alivyonitambulisha baba, ninaitwa Mwalimu Elton Simon, ni kijana wa Kijitonyama, ninaimba katika praise team na kwaya ya vijana, lakini Mungu amenipa pia neema ya kulelewa katika mikono ya baba yetu Dr. Eliona Kimaro tangu mwaka 2019 tarehe 13 mwezi wa pili, siku ya Jumatano, ndipo ambapo ulinipokea kwenye mikono yako. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Na wiki hii tuna kichwa kinachosema kusudi la kuwepo. Hatuwezi kwenda mbali na kichwa ambacho kuhani wetu alitupa katika mwaka huu, kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Lakini nitakuwa nazungumza juu ya ondoka uangaze. Ondoka uangaze, arise and shine. Na wakati ninaanza kufundisha somo hili, niseme mambo machache ambayo yatatusaidia kama shabaha yetu ya somo hili ambalo Mungu amenipa katika wiki hii. Shabaha yetu ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada za masifu ya asubuhi na jioni kwa mwaka 2023, kwa maana hii ni zamu ya mwisho ambayo Mungu ameniamini kunipa kwenye madhabahu yake. Kwa tutakuwa na maombi maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hizi za masifu ya asubuhi na jioni, na namna Mungu ambavyo amewatumia watumishi wake mbalimbali kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kusema na watu wake kwa mwaka huu mzima. Na ibada hizi zimekuwa baraka sana, na katika mipango yote ambayo Mungu alitupa kuitimiliza katika mwaka huu, ninaamini wengi wetu na wengi katikati yetu dunia nzima wameona baraka za Mungu nyingi katika mwaka huu. Na kama wewe ni mmoja wa watu ambao wameona baraka katika mwaka huu, ungempigia Yesu makofi mengi tena. Shabaha yetu ya pili ni kuomba Mungu atupe hatua mpya katika mwaka unaoanza 2024 ili tuweze kufanikiwa katika maono yetu ambayo tumeandika. Kuomba Mungu atupe hatua mpya katika mwaka unaoanza, mwaka mpya 2024 tunaouendea, ili tuweze kufanikiwa katika ndoto na maono yetu tunayotazamia kuyatimiza. Lakini shabaha yetu ya tatu ni kufanya maandalizi ya kuchukua hatua ili kutoka mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu bila kuona mabadiliko yoyote. Ni kufanya maandalizi na kuchukua hatua ili kutoka mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu bila kuona mabadiliko yoyote. Wapendwa watu wa Mungu, somo hili la ondoka uangaze nimelichagua kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Mungu alimwambia Eliya baada ya kumkuta kwenye lile pango ambalo alikuwa amejilaza, sentensi ya kwanza baada ya Eliya kujitetea kwa nini amelala pale, Mungu alimwambia toka au ondoka. Mungu alimwambia toka au ondoka. Katika mstari ule wa 11, baada ya Eliya kumwambia Mungu kwa nini amelala pale, Mungu akamwambia toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na hapa niseme mambo machache ya kwamba wako watu wengi sana ambao tulipojifunza hizi habari za Eliya walikuwa wanamtafakari Eliya yule wa zamani zile, Aliyekuwa amelala katika pango. Lakini mimi katika utumishi ambao Mungu amenipa, katika utumishi ambao Mungu amenipa kuwatumikia watu, nimeona maelfu ya watu ambao wamelala pangoni bila wao kujua, na wamekaa wanasoma habari za Eliya, lakini hata wao pia wako kwenye mapango mbalimbali. Nimeona watu ambao wapo kwenye mapango ya umaskini, nimeona watu ambao wapo kwenye mapango ya magonjwa, nimeona watu ambao wapo kwenye mapango ya kutovuka mipaka mbalimbali ya kielimu, nimeona watu ambao wapo kwenye mapango ya kuteswa na nguvu za giza. Hayo yote ni mapango ambayo watu wamejilaza na hawaelewi watatoka lini, na bila kusikia sauti ya Mungu, uwe na hakika unaweza ukafia katika pango. Ashukuriwe Mungu ambaye alishuka akamwambia Eliya, ondoka hapo pangoni ambapo ulipo, nenda kulitimiza kusudi lako. Kila mwanadamu ambaye anaishi kwenye maisha haya, baba yetu alishasema ya kwamba analo kusudi ambalo ameumbwa nalo, lakini adui kazi yake ni kuhakikisha hawa watu ambao wanalo kusudi la kulitimiza kwenye maisha yao wanakaa kwenye mapango mbalimbali ambayo yataendelea kuwashikilia na kuwanyima uhuru wa kutoka pale walipo. Nguvu ya shetani kumshikilia mtu kwenye pango ni kubwa mno kiasi kwamba anaweza akajiombea kufa. Na nguvu ya mtu kutoka kwenye pango haitegemei akili yake yeye mwenyewe, bali inategemea sauti kutoka mbinguni imwambie kwamba ondoka. Na ndiyo maana neno la Mungu katika wiki hii linatutuma kusema kwamba ondoka, nenda ukaangaze, kama ilivyosema katika kitabu kile cha Isaya sura hii ya 60 na mstari ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapotumwa kwenye maisha ya mwanadamu na linapotujia katika wiki hii kutuambia tuondoke, maana Mungu ametazama kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, ameona namna alivyokaa mahali pamoja kwa muda mrefu, ameona namna mtu alivyokaa mahali pamoja kwa kutulia, kwa kuonewa kwingi sana na adui shetani na kukandamizwa sana. Kwa analituma neno lake kwamba ondoka, na hii ni kauli ya kumwamsha mtu aliyelala kwenye pango. Kwa hiyo maamuzi ya kuondoka yako na wewe binafsi. Sauti ya Mungu anapoituma kupitia neno lake inakukumbusha kwamba uondoke, lakini jukumu la kuondoka unalo wewe. Maamuzi ya kuondoka unayo wewe. Magumu ni kwamba watu wengi sana hata wakisikia sauti ya Bwana ya kwamba waondoke mahali walipolala, hawataki kuondoka. Sauti ya Mungu inapotumwa ya kwamba watu watoke kwenye vifungo vilivyowashikilia kwa muda mrefu, hawataki kuondoka. Wanajiombea kufa na wanakuwa na sababu nyingi sana, kama Eliya alivyokuwa na sababu nyingi sana. Kiukweli, kama Mungu angemsikiliza Eliya, alikuwa na kila sababu ya kumwambia Eliya, rest in peace, kwa sababu una sababu zote za kufa, una sababu zote za kutaka kufa. Lakini Mungu alitazama kile kitu ambacho kiko ndani ya Eliya, akasema Eliya haruhusiwi kufia hapa pangoni. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu ambacho kiko ndani yake kinatakiwa kitoke kikausaidie ulimwengu. Kwa nini? Eliya unajiombea kufa wakati unatakiwa kuwapaka mafuta akina Hazaeli wawe wafalme, unatakiwa kuwapaka mafuta akina Joshua, unatakiwa kuwaachia nusu ya nguvu zako au sehemu ya nguvu zako ili waweze kutenda kazi ambazo umetenda. Lakini kwa nini unataka kufa? Ondoka kwenye pango ambalo umejilaza na kujiombea kufa, maana Eliya unatakiwa kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu. Na mimi nipo wiki hii kukwambia kwamba wewe hautakiwi kufa 2023, unatakiwa kufanya mambo makubwa 2024. Washindi wampigie Yesu makofi mengi tena. Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini mipango yako ambayo hukuitimiza 2023 imekukatisha tamaa ya kuona kwamba hauwezi ukafanya tena 2024? Yawezekana uliandika 2021, ukaandika 2022, ukaandika 2023, andika tena 2024, maana hujui saa ambayo Bwana atakutokea na kutimiza maono yako. Oh, haleluya! Mpigie Yesu tena makofi mengi.
Hiyo nguvu ya Bwana ambayo imekuja kutuamsha tena kwenye madhabahu yake, ya kwamba tuamke tena ili tuendelee na safari. Mungu ameona tuna kitu ndani yetu ambacho lazima tukitimilize 2024. Usichoke kuandika, hata kama una diary 10 ulishakuwa unaandika miaka mingine. Huu ni mwaka mwingine wa neema ambao Bwana ameutuma tena. Wewe utaondoka na kuangaza katika jina la Yesu. Watu wengi sana wamekata tamaa. Vijana wengi sana wamekata tamaa. Wasichana wengi sana wamekata tamaa. Wazee wengi sana nao wamekata tamaa. Ni kizazi ambacho hakuna mtu anayeweza kukutia moyo zaidi ya Mungu peke yake. Maana ukiangalia familia yako hawakutii moyo, ukiangalia marafiki ulio nao hawakutii moyo, ukiangalia watumishi wa Mungu hawakutii moyo. Imebaki sauti ya Mungu peke yake kukuambia ondoka mahali ulipokaa. Na wiki hii ninakuombea ukasikie sauti ya Bwana akikwambia kwa kinywa chake mwenyewe ya kwamba mwanangu, ondoka, maana 2024 ninakwenda kukutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikitika sana ninapoona vijana wanajiua kwa sababu ya kukata tamaa. Ninasikitika sana ninapoona mabinti wamekata tamaa. Ninasikitika sana ninapoona akina mama na akina baba wanakata tamaa. Ninasikitika sana ninapoona wanandoa wanakata tamaa. Ninasikitika sana ninapoona wafanyabiashara wanakata tamaa. Ninasikitika sana ninapoona wafanyakazi wanakata tamaa. Nimekuja na nimetumwa kwa neno la Bwana ya kwamba inuka tena, maana nuru yako inakuja tena. 2024 nuru yako itang'aa tena, na hiyo nuru itakapong'aa tena, oh, mataifa watakuona tena na watakufuata tena. Maana hakuna mtu ambaye analifuata giza, hakuna mtu ambaye atakufuata kwenye pango ulipolala. Lakini ukiinuka ukiangaza, hiyo nuru yako watakapokuona watakufuata. Watakapoona nuru kwenye biashara yako watakufuata. Watakapoona nuru kwenye huduma yako watakufuata. Watakapoona nuru kwenye ndoa yako watakuja kwako. Huyo Bwana ambaye alimtokea Eliya akakutokea na wewe tena, akwambie ondoka kwenye pango ambalo umelala, akwambie ondoka kwenye shimo ambalo umeenda kujilaza, uliyejilaza kwenye mretemu, amka tena, maana sauti ya Bwana imetumwa tena majira haya ya mwisho huu wa mwaka, inakwambia tena inuka, usiogope. Ni wangapi wamekukatisha tamaa katika 2023? Waambie tukutane 2024, ninaondoka na kuangaza, maana nuru yangu ni kubwa tena. Haleluya! Shetani hashughuliki na watu ambao ni wataalamu wa kupanga mipango na kuandika kwenye diary mipango yao. Unaweza ukaandika diary hata 20. Shetani hana shida. Shetani hana shida kipindi kile unaandika maono yako, lakini shetani shida yake ni siku ambayo wewe utaamua kuchukua hatua na kuondoka. Shetani hashughuliki wakati ule wewe ukiandika proposal zako za biashara. Shetani anashughulika muda ule ambao unaanza kuiendea mipango yako na kuitekeleza. Na mimi ninasema shetani ambaye alikuzuia miaka iliyopita, mwaka 2024 umejua kusudi lako la kuwepo, unaenda kutimiza maono yako, na kila ambacho umekiandika tupo kwenye madhabahu hii kuhakikisha kinatimia, na wewe unakuwa mmoja wa watu ambao wana ushuhuda 2024 mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani awazuie watu, haji kukamata mikono yako, haji kukamata miguu yako, anazuia fikra zako, anazuia ufahamu wako, anazuia akili yako ili kuwaza mambo uliyoyaandika ya kwamba anaweza kutimia. Kuna mtu yuko hapa ambaye amesema tayari mipango hii mingi niliyoiandika haitatimia. Nipo hapo kukutia moyo ya kwamba utatimiza mipango yako yote katika jina la Yesu. Hatuwezi kusherehekea kubadilika kwa mwaka kila siku. Kila mwaka tunasherehekea mwaka mpya. Lakini mimi ninawaambieni, Kama kuna mtu ambaye anasherehekea mwaka mpya lakini anabaki na mawazo ya 2023, hauna haja ya kusherehekea mwaka mpya. Yaani kama tunaingia 2024 na bado una matatizo ya 2023, huna haja ya kusherehekea mwaka mpya. Tutakugongea kengele ili tukuongoze sala ya toba, ili unapoingia 2024 ukajue kusudi lako la kuwepo katika jina la Yesu. Watu wengi sana tunasherehekea mwaka mpya unapoingia, lakini kiukweli mawazo yetu na fikra zetu zinakuwa ni za miaka ya zamani iliyopita, ambayo haitusaidii kitu chochote. Haikusaidii kitu chochote kuingia na kinyongo cha 2023 ukiwa mwaka 2024, haikusaidii chochote. Haikusaidii chochote kuingia 2024 ukiwa umewachukia watu kwenye maisha yako, haikusaidii chochote. Ni heri ukamwambia Bwana, bora ubaki 2023, wakati wengine wanaondoka na kupiga hatua, wewe baki tu, hakikisha unatengeneza na Bwana. Maana kama usipotengeneza, matokeo yako ya 2024 tutayaona kulingana na mwaka huu, namna ulivyopiga hatua na kuvuka. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Huwezi ukasherehekea mwaka mpya na ndani yako una mambo ya zamani. Haiwezekani. Lazima sifa zako za ndani nazo pia zibadilike, ziendane na maono ulionayo. Unapotoka 2023 usiache chochote nyuma, hakikisha unaondoka na vitu vyako vyote. Na Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Ninakwambia kwenye madhabahu hii, kama utaingia 2024 hauna moyo safi, sahau kutimiza hata robo ya maono ulionayo. Hauwezi. Kwa sababu baraka za Mungu hazijawahi kuchanganywa na huzuni. Usije ukaingia na huzuni yako ya 2023 kwenye mwaka 2024 ukategemea Mungu atakubariki. Utakuwa umepoteza wino wa kalamu yako kuandika maono yako uliyoyaandika, lakini Bwana hatatenda jambo hata moja. Tazama, ukiusafisha moyo wako utamsikia Bwana kile ambacho atasema na moyo wako. Na ni vigumu sana kumsikia Mungu kwa zama za leo, kwa sababu kuna sauti nyingi sana ambazo zinasema kwenye masikio yetu zikituamrisha mambo ya kufanya. Ni ngumu sana Wakristo wengi kulisikia neno la Bwana na kusikia sauti ya Bwana. Yamkini mwaka huu Mungu anatamani kukwambia ondoka, lakini kwa sababu umejaza mambo mengi moyoni mwako hutasikia sauti ya Bwana. Na hata ukisikia unaweza ukafikiri ni jirani yako amekwambia. Kama uamini, muulize Samueli. Aliwahi kuitwa na Bwana akiwa nyumbani kwa kuhani Eli. Anaitwa Samueli, Samueli, lakini Samueli hajui anaitwa na Mungu, anaenda kuitika kwa kuhani Eli. What's wrong Samueli? Mbona anayekuita mwingine na unaenda kuitika kwa mtu mwingine? Kwa nini unaenda kuitika kwa Eli na aliyekuita Bwana? Ashukuriwe Mungu, Eli alitambua kwamba anayemuita Samueli ni Bwana wala sio yeye. Akamwambia akikuita tena mwambie nena nami Bwana, maana mtumishi wako ninasikia. Unaye rafiki ambaye 2024 atakwambia ukiitwa na Bwana sikia sauti yake. Kama hauna huyo rafiki, anza kujiconnect na madhabahu ya Kijitonyama ili uweze kusikia sauti ya Bwana ikikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusherehekea kuja morning glory na evening glory mwaka mzima, lakini maisha yetu yanakuwa kiwango kile kile. Haiwezekani. Na huyo sio Mungu ambaye tunamtumikia. Haiwezekani shida uliyokuwa nayo Januari ni shida ambayo uko nayo Disemba, na umepanga kabisa ya kwamba utaama nayo kuingia 2024. Ninakutangazia kwamba shida zote na matatizo tunayaacha 2023, 2024 tunaingia tukiwa wapya. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Usiwe Mkristo wa kuahirisha mambo. Kuna mipango ambayo uliandika 2023 haikutimia hata mmoja. Usiahirishe.
Chukua ile mipango hamanayo 2024, mwambie Bwana kwa anointing na upako wa neno la kifalme la kusudi la kuwepo la mwaka huu, ninaingia na haya maono ambayo hayajatimia 2023, ninaingia nayo mwaka 2024 ili Bwana ukanionekanie. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kuahirisha ahirisha mambo. Utaahirisha mpaka lini? Utapostpone mambo yako mpaka lini? Kuna vitu ambavyo uliviomba miaka mingi iliyopita, lakini Mungu amevijibu mwaka huu. Sio kwamba alikuwa asikii, alikuwa anasikia, lakini wakati wako wa kupata ulikuwa haujafika bado. Lakini saa ilipofika, Mungu aliziamrisha mbingu nazo zikaachilia kwa ajili yako. Hatupo duniani kushindana na watu. Hatupo duniani kupambana na watu. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kusudi la Mungu kwenye maisha yetu linatimia. Pole sana kama umebeba watu ndani yako. Pole sana kama unataka uingie 2024 ili uwaonyeshe maadui zako ya kwamba na wewe umeingia. Hatupo kuwaonyesha maadui zetu kwamba tumeingia, tupo kuonyesha kusudi la Bwana kwenye maisha yetu. Usihangaike, usipate shida. Bwana anawajua walio wa kwake. Yesu anawajua walio wa kwake. Anasema walio wangu mimi ninawajua, tena niwaitapo unisikia, kondoo wangu ninawajua. Labda wewe usitake kuwa kondoo wa Bwana katika mwaka huu mpya ambao tunauendea. Tamani sana Bwana awe mchungaji wako na wewe uwe kondoo wake, ili anapokuchunga usikie na ugeuke shingo yako umwelekee yeye Bwana. Yawezekana kuna mambo mengi ambayo hayakuweza kutimia 2023, lakini ni kwa sababu hukusikia sauti ya Bwana. 2024 mwambie Bwana, ninatamani nisikie sauti yako ukiniambia na mimi niondoke, maana mahali nilipokaa kwa muda mrefu pamenichosha, maana kwenye umasikini pamenichosha, maana kwenye magonjwa pamenichosha, maana kwenye vita visivyoisha pamenichosha. Huyo Yesu ambaye aliachilia nuru kwa watu wake, achilie na nuru kwako tena. Huyo Yesu ambaye alimwambia mtumishi wake, simama, jitwike godoro lako uende, na wewe akwambie vivyo hivyo, jitwike godoro lako uende. Yamkini umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, saa yako ya kuondoka imefika, na saa yako ni sasa. Mbingu zitalazimishwa ili ziondoe mazuio yote kwenye maisha yako, na zitakupa njia ili uweze kuiendea. Na unajua njia hautaitafuta wewe. Yesu anasema mimi ndimi hiyo njia ya kweli na uzima. Maana yake anayepita kwenye hiyo njia ya Yesu hana haja ya kutahayari njiani. Maadui wakiwepo, Yesu mwenyewe anajua namna ya kuwaondoa. Watesi wakiwepo, anajua namna ya kuwaondoa. Waliokudharau, anajua namna ya kukuheshimisha mbele yako. Ninampenda Bwana kwa sababu anasema anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, tena anatupaka mafuta na kikombe chake kinafurika. Oh, ninapenda mstari wa 6, anasema hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Sio mwaka huu tu, oh, ni siku zote za maisha yangu. Uwe na hakika kama ni siku zote za maisha yako, manake wewe na uzao wako wote watakula hayo mema ya Bwana na watafadhiliwa na huyo Bwana wa majeshi. Haleluya! Huna haja ya kutishwa na mtu, huna haja ya kupewa pressure na mtu. Ukiona mtu anakuovertake, mwambie nenda, nitakukuta njiani. Amekutangulia kujenga nyumba, mwambie nenda, 2024 nakuja. Ameolewa kabla yako, mwambie nenda, ninakuja, niko njiani. Amepata gari kabla yako, mwambie nenda, ninakuja, niko njiani. Amepata kazi kabla yako, mwambie nenda, ninakuja, niko njiani. Amefungua biashara kubwa, ameenda China mara nyingi, wewe hujaenda, mwambie nenda, niko njiani, ninakuja, bado niko darasani, Mungu ananitengeneza. Oh, subira ya watakatifu wa Bwana, wanapotengenezwa wanakaa na kutulia, maana Biblia inasema Mungu hakujitokeza kwenye vurugu zote, alisubiri mpaka hali imetulia ndipo akajitokeza kwa Eliya. Mwaka 2024 Mungu hata kupigania kama wewe utaamua kujipigania mwenyewe. Hafanyagi kazi ya hasara.
Mungu huwa anasubiri wewe umechoka, umefika mwisho, akili yako imefika mwisho, ndipo anasema mwanangu, inuka, niko pembeni yako, ninakusaidia. Ninampenda Mungu kwa sababu aliacha akina Danieli watupwe kwenye tundu la simba ili waonyeshe kusudi lao la kuwepo pale Babeli. Walipotumbukizwa ndani ya tundu, Mungu akaingia, akaenda kukaa na Danieli, akamwambia usiogope, hawa simba nimewaumba mwenyewe. Kwanza mimi ni simba wa kabila la Yuda, kwa hawa simba hawawezi kudhuru. Akaenda kwa akina Meshaki, Shadrach na Abednego. Alikuwa anaweza kuwazuia wasiingie kwenye tanuru ya moto, lakini aliwaacha wakatumbukizwa. Walipotumbukizwa moto ukiwa unawaka, akaenda akawaambia Shadrach, Meshaki na Abednego, mimi ni ule moto ulao. Kwa hiyo hao wamechochea mara saba, twende tukale kiyoyozi kwenye huu moto. Na ili kuonyesha sense of purpose, kusudi lao kuwepo, akaingia mle ndani. Angalia mfalme alipokuja, alishangaa akawaambia mko hai? Akasema sasa na kila mtu amsujudie Mungu akina Shadraka na Meshaki na Abednego. 20 na 24, Mungu ajitokeze akutolee wewe mfano kwenye familia yako, akutolee wewe mfano kwenye biashara yako, akutolee wewe mfano kwenye jamii unayotoka. Wale waliokudharau wakungoje 2024, maana umejua kusudi lako la kuwepo. Simama kwa miguu yako tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kusema na watoto wako hawa walio wengi dunia nzima. Umesema nao neno ambalo umelituma kwa majira haya ya mwisho wa mwaka. Ulijua mahali ambapo wanapita na ulijua wanahitaji neno la kifalme la kuwaambia juu ya kusudi lao la kuwepo. Lakini haikutosha hivyo tu Bwana, umekuja leo kuambia waondoke mahali walipokaa kwenye huzuni ya muda mrefu, maana ndani yao wanayo nuru ya kuangaza na mataifa. Na ndipo sasa Bwana, ninapowaombea asubuhi ya leo, watoto wako hawa wakajazwe na nguvu yako. Uendelee kuachilia neema yako kwa wale ambao wako mataifa mbalimbali, nao pia wajue liko kusudi lao la kuwepo kwenye mataifa hayo ambayo umewapa kuwepo. Asante kwa sababu Mungu utawaonyesha yale yawapasayo kuyatenda. Asante Mungu kwa sababu utasema nao. Asante Mungu kwa sababu utaachilia neno lako na kulituma kwa wiki hii na kuwatoa kwenye uangamivu ambao umewashikilia kwa muda mrefu. Na hiyo neema yako Bwana ikawafunike tangu sasa na daima, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mwokozi wetu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi tena ya shangwe. Tuonane baadaye jioni.
Mungu akubariki sana. Makofi mengi tena ya shangwe kabisa. Mungu akubariki sana mwanangu Elton kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Na Mungu akubariki wewe ambao umepata nafasi ya kupokea utume huu wa neema. Uondoke mahali ambako umekwama. Umekwama kifikra, umekwama kiroho, umekwama kiuchumi na kifedha. Mungu anaposema anakutoa mahali ulipokwama, na kuna watu ambao wamekwama maeneo mbalimbali, Mungu wa neema akuondoe hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na tunamshukuru Mungu sana kwa pumzi ya neno lake na ufunuo wa pekee. Lakini tunapoingia kwenye maombi, uwe na hakika ya kwamba hili ni juma la Omega. Tumekuwa na juma la Alpha Januari, na hii ni wiki ya Omega, wiki ya mwisho ya Morning Glory na Evening Glory. Jumatano ya mwisho ya Morning Glory leo. Kesho ni Alhamisi ya mwisho, na ile siku nyingine ni Jumaa ya mwisho ya Morning Glory na Evening Glory. Kwa hiyo ninaomba ujue kwamba uko kwenye wiki la Omega, na Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo hebu kwanza tumpigie Bwana makofi mengi, na hata unapoenda kwenye maombi, na ikiwa katika juma hili la Omega Mungu anakuondoa, analituma neno la kusema ondoka somewhere, mahali ambako umekwama, lazima uondoke kwenye akili iliyochoka na kukata tamaa na moyo uliovunjika. Mungu akuinue tena kwa upya. Hebu inua mikono yako juu na acha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikawa asubuhi, ikawa jioni, na hii ni wiki ya Omega, Katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, lakini wiki ya Omega katika mwaka wa 2023. Ni neema ya ajabu kwamba umetuwezesha kwa pendo lako kufika mpaka leo siku ya tarehe 27. Roho yangu inakuadhimisha, nafsi yangu inakuabudu mfalme wa amani. Ninakutukuza kwa ajili ya watoto wako wote kwa majina yao, hawa waliopata neema ya kuabudu nasi, wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio na television, lakini TV online. Mungu wa rehema, ninawafunika kwa damu yako takatifu. Ninaomba e Mungu wa majeshi, kama ulivyolituma neno lako, ututoe mahali ambako tumekwama na mahali ambako tumekaa kwa muda mrefu na huzuni ya muda mrefu katika maisha yetu. Ninamwombea kila mmoja aliyeko hapa kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawafunika watoto wako walioko majumbani, walioko mahospitalini na walioko hapa ambao ni wagonjwa. Ninauliza damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Kalvari, damu ya Pasaka, damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya. Ninanyunyiza hiyo damu ya Yesu Kristo ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika mishipa na chembe za damu. Tunasimama kinyume na roho ya mauti na maumivu ya kila namna. Baba, ninawafunika watoto wako na hiyo damu ya Yesu ikanene mema, roho ya uzima ikapenye katika maisha ya watoto wako. Ninakushukuru Mungu wa majeshi, asante kwa jinsi ulivyowalinda watoto wako. Tulisimama katika madhabahu hii tukaomba kwa ajili ya watoto wako wanaosafiri, na mpaka sasa umekuwa mwaminifu kwetu. Baba, ninaomba rehema juu ya watoto wako wote waliosafiri, hata wale ambao watasafiri wiki hii. Wengine wanaenda kwa sikukuu za mwaka mpya, wengine wanarejea kwa ajili ya sikukuu za mwaka mpya, kila mmoja mahali pake. Ninawaombea Baba, uwalinde, uwatunze. Ninaendelea kusimama kinyume na roho za ajali na balaa na mkosi na kisirani. Tunakataa ajali za kila namna kwa damu ya Yesu. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Ninaomba walindwe katika mikono yako, e Bwana. Rehemu watu wako Mfalme, na utujalie kukamilisha na kuhitimisha mwaka huu salama. Utubariki sasa na daima. Baba yangu mpenzi, ninakusihi zikubali dhabihu na sadaka ambazo tunaleta madhabahuni pako. Ninaomba e Bwana utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na heshima na utukufu na enzi zina wewe, kwa jina la Yesu, amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen.